Ewe muimbaji, ewe mhuduma, ewe mpiga vyombo, uwe muimbaji wa kanisani ama muimbaji wa binafsi, kuna kitu bana. Jifundishe kuomba ruhusa mchungaji wako kabla ya kuenda ulipoalikwa. Ni vizuri kubeba neema ya baba wako wa kiroho ama mama yako wa kiroho. Unapoenda kule unaenda na neema ya kipekee na utatumika kwa nguvu za Mungu. Utakuwa umebakiwa, kuna backup ya mafuta ya mtumishi wa Mungu amekwambia nenda na amani ukatumike. Na pia akikataa usiende, akisema usiende, usiende. Na jambo lingine, before uende, je, nafasi yako kuna mtu wa kuiziba? Je, kuna mtu atawajibika kwa hiyo nafasi ambayo wewe unatumika kanisani? Pengine wewe ni muimbaji. Je, kuna muimbaji mwingine mwenye ataimba wakati wewe hauko? Je, umeacha backup? Ni vizuri kuconsider hizo vitu. Usiondoke tu, mpigaji vyombo, unaondoka kanisani, umeenda safari zako, hukuomba ruhusa, na pia hujawacha backup. Na pia ni vizuri kama wewe ni mpigaji vyombo, basi kwa sababu kuna kuanga na dharura za hapa na pale, ni vizuri ufundishe wenzako. Kama ni keyboard, fundisha wawili watatu. Kama ni kuimba, fundisha wawili watatu. Kama ni huduma yoyote, acha backup. Kama wewe ni mhubiri, hakikisha umeteua wahubiri wengine, umelea wahubiri wengine wakainuka. Ndiposa kama haupo, bado kazi ya Mungu itasonga mbele. Yaani in short, usikwamishe kazi ya Mungu kwa sababu ya mialiko yako, kwa sababu ya dharura zako, kwa sababu ya responsibility zako. Na I hope mmeelewa kitu hapo. Kama unaondoka, omba ruhusa. Usijiondokee tu, unapanga safari zako, mchungaji wako hajui, unaondoka tu, sio jambo la hekima. Ama vipi watu wangu? So tujifundishe kuomba ruhusa. Haijalishi unalipwa, kuna wale wapigaji wa kulipwa. Ati kwa sababu hukulipwa basi unapanga safari zako umekasirika. Kwenye huduma tunamfanyia Mungu. So kulipwa ni appreciation tu. Hakuna mtu anaweza kukulipa kwa kumfanyia Mungu kazi. Although pia wale ambao wameandika wapigaji mziki, kuna kanisa zinajiweza. Tafadhali muwajibike pia kwa maokoto, sababu kuna kanisa zingine watu wanaanza vizuri, wanakuahidi mambo makubwa alafu hawatekelezi. Wanaanza kukulipa vizuri pengine, alafu baadaye wanaanza kukuzoea, hawalipi tena. So kama wewe ni mpigaji wa kulipwa, kama wewe ni mtumishi ambao umeandika keyboardist, yani unamuappreciate, basi tuwajibike pia tuwa appreciate, ndio wasirande rande huku na huku. Watumishi, msinipige mawe, nasema tu kwa sababu ya hekima, ili kulinda kila mtu na kila mtu awe asiwe na lawama, kwa sababu pia watumishi huchangia wengine kuzunguka. Kwa hivyo tuhakikishe kama wewe ulikuwa umeagree pamoja na mpigaji. Kuna wapigaji wenye wanapiga bila kulipwa, hawana hoja na kulipwa, wao wanamfanyia Mungu kazi. Lakini kuna wale ambao wanategemea hapo ndo walishe familia zao, wanategemea hapo ndo. So kwa wale ambao pengine mmeagree pamoja na mchungaji, mwagree na mpigaji, ama mpigaji mwagree na mtumishi, tuwajibike pia ili kazi ya Mungu isonge mbele na kusikuwe na lawama, na tusitishe mizunguko mizunguko ambayo haina maana. Pamoja sana na wapenda, Mungu awabariki.